Habari zenu wapendwa wangu, ni kwa mara nyingine tena, karibuni katika kipindi changu. Lakini kama ni mgeni, usiondoke bila kubonyeza alama ya neno subscribe. Lakini nataka nikwambie kwa nini ubonyeze hiyo alama ya neno subscribe. Utakuwa ukipata vipindi vyangu kwa wakati kabisa, utakuwa mtu wa kwanza kuvipata kwa wakati kabisa. Lakini kwa wale wenyeji, asanteni sana na karibuni sana. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisiposema asante. Asanteni kwa support yenu, asanteni kwa kuendelea kuja, asanteni pia kwa kuendelea kusubscribe, kwa wanaoendelea kusubscribe, asanteni kwa wote ambao tumekuwa wote kuanzia mwanzo na mpaka sasa tumefikisha 3000. Na furaha sana, na kwa maana hiyo tena nasema sitopoa, sitochoka kuwaletea mambo mazuri. Lakini na nyie pia msipoe, msichoke kuendelea kufuatilia vipindi vyangu. Nawaahidi kuwaletea vitu vizuri sana, utajifunza mambo mazuri, utaendelea kupata vitu vingi sana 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 kupitia chaneli yangu. Leo tena nimekuja na kitu pambe kama kawaida yangu. Huwa sipoi, sichoki, na ndio maana nakwambia na wewe hapo sasa usipoe, usichoke kuendelea kufuatilia channel yangu. Nimeweka vitu vingi, nimefundisha vitu vingi. Chini ya video hii kuna video nyingi sana, nimefundisha mambo mengi sana. Kama kuna vitu vyako una shida navyo, mambo mbalimbali kuhusu ndoto, kuhusu biashara, kuhusu vipato, kuhusu mambo mengi sana nimefundisha. Na leo tena nimekuja kukufundisha kitu kingine. Na watu wengi sana nilikuwa nikifundisha baadhi ya clip zangu, basi wakawa wananiambia kwamba ni vizuri basi ukawa unatuonyesha kwa vitendo. Lakini nami nikasema natengeneza video hizi kwa ajili yenu wapendwa wangu. Sasa kwa nini siwasikilize endapo mnataka nifanye kwa vitendo zaidi? Kuna video nitafanya kwa vitendo zaidi, lakini zipo ambazo zitakuwa zikielezeka kwa urahisi, basi pia nitawaelekeza kiurahisi. Leo nimekuja na mada ya kiatu. Nilishafundisha mada ya kiatu, jinsi ya kutafuta mtu ambaye ni wa kwako sahihi. Nikafundisha jinsi ya kumjua mtu wako sahihi kutumia kiatu. Lakini tena leo nimerudi kukufundisha kutumia kiatu ili kujua kama mwenza wako anakusaliti. Na kama ukigundua kama anakusaliti, utaweza kuwagombanisha au kuwatenganisha huyo ambaye anakusaliti naye. Kwa nini kukufundisha jinsi gani ya kukitumia hichi kiatu ili kujua sasa kama unasalitiwa, na kama anakusaliti basi wataenda kuachana haraka sana na huyo mtu ambaye anakusaliti naye. Wataenda kuwa paka na panya endapo wakikutana tu, yani wakikutana tu wataenda kuwa paka na panya endapo utaenda kukitumia hichi kitu ambacho ninakwenda kukufundisha kwa siku ya leo. Ni pambe, ni pambe haswa. Yani kama ukikifanya hichi kitu kama hana kitu chochote ambacho anakufanyia nyuma ya mgongo wako, basi ujue hakuna tatizo lolote. Lakini kama anakusaliti, wataenda kuwa paka na panya na huyo mtu ambaye anakuiba, ambaye anaingilia mahusiano yako. Nitaenda kukufundisha sasa ili kufanya akae mbali kabisa na mtu wako. Hapa vitu vya kuwa navyo kama unaweza kuona hapa vitu vyangu havionekani vizuri, lakini na imani vinaonekana vizuri bwana. Aha, vitu ambavyo tutakuwa navyo ni hivi hapa. Hapa tunavyoweza kuona hii hapa ni pilipili manga. Hii hapa. Ya kwako iwe nyingi basi kidogo, iwe inajaa katika kiganja. Ya kwangu tu kidogo kwa ajili ya kukufundishia wewe mpendo wangu ili uweze kuelewa. Nimechukua tu kidogo pilipili manga yangu jamani, sije ikaisha. Hii hapa tu kidogo nitakwenda kuitwanga. Kwa hiyo na wewe pia kama unakiandaa hicho kitu ambacho nakufundisha, basi utakwenda kuitwanga. Naenda kuitwanga hapo jamani. Kino changu kimeharibika haribika, lakini hakikuhusu wewe. Angalia tu ili uweze kujua nini tunafanya ili kuweza kukomesha mtu ambaye anaingilia mahusiano yako, yaani wataenda kuwa paka na panya. Kwa hiyo utatwanga pam kama navyoweza kutwanga ya kwangu hapa, nitatwanga. Yani hakikisha unatwanga vizuri kabisa. Na muda ambao unafanya kitu hiki mpendwa wangu, uwe ni muda uliotulia sana, kwa sababu kuna kelele ambayo inakuingilia kama siku zote ninavyokuambia. Kuwe kimya, sehemu iwe kimya, iwe tulivu. Twanga vizuri kabisa kama ninavyotwanga hapa, twanga mpaka iwe unga kabisa. Usikwende kutafuta pilipili manga ya unga, tafuta yenye vipunje punje hivi kama ya kwangu, tafuta yenye vipunje punje na utwange mwenyewe, ndipo itakwenda kuwa nzuri sana katika hii kazi ambayo tunakwenda kuifanya. Unaiona ya kwangu ninaitwanga hapa vizuri kabisa kama unavyoweza kuona. Kwa utaitwanga vizuri. Sasa na wakati huo huo, wakati umemaliza sasa kuitwanga hiyo pilipili manga yako, hakikisha sasa utakuwa umevisafisha viatu vya huyo mwenza wako, na viatu vyote hakikisha utaenda uvisafishe viatu vyote, na utakuwa ukinyunyiza hii unga wa pilipili manga na kuongea sasa kitu ambacho unataka, kitu ambacho umezamilia. Kama anaenda vizuri, kama yuko sawa na hana michepuko, basi iwe sawa, lakini kama ananichepuka basi na nyunyiza hii pilipili manga hii, akikutana naye tu wakagombane, wasielewane, waachane, wasiwe na maelewano yote. Kwa hiyo hakikisha umenyunyiza kwenye viatu vyote. Mimi nimeonyeshea mfano kimoja, lakini wewe utanyunyiza vyote, viatu vyake vyote. Kwa hiyo endapo tu atakivaa na kutoka na kwenda huko, akikanyaga tu mguu wake, ule mguu wake tu wa kwanza, hazitopita dakika 5 na huyu mchepuko wake watagombana nusu ya kuwa, yani watakuwa kila wakikutana ni malumbano. Endapo utafanya hivyo, hakikisha sasa umeongea vizuri, umenuia vizuri wakati una nyunyiza hizo nini, hizo pilipili manga. Pilipili manga mimi nimeweka kidogo, lakini wewe utatwanga nyingi ili kutoshea kwenye hivyo viatu vyako. Hakikisha umeitwanga na kunyunyiza sasa kwenye hivyo viatu vyake ambavyo anavivaa. Na usije jamani kuweka kwenye viatu vichafu. Hakikisha umevisafisha vizuri kabisa na utanyunyiza. Baadaye sasa ukishamaliza kutwanga, hakikisha umenuia vizuri kabisa maneno yako ambayo unataka kwamba hapana, hapana, huyu ni wangu. Na kama endapo kama kuna saini yoyote ambayo ananichipuka, basi naweka hii hapa. Akikutana tu hakuna maelewano, hakuna kukaa, hakuna kushikika. Kwa hiyo utaongea vyote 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 kwa muda ambao unakuwa unanyunyiza. Kwa hiyo kama ana mtuko ambaye anamchanganya akili, huo ndo utakuwa mwisho wake. Nakwambia huo utakuwa mwisho wake. Amini unachokifanya na hichi kitu kitaenda kufanya kazi. Na kwa wale ambao bado hawajaangalia ile ya kutafuta mwenza wa kweli kwa kutumia kiatu, basi iko katika video za chini. Angalia hapo utaiona ambayo tayari nimekwisha kuifundisha. Kwa hiyo kwa siku ya leo ilikuwa ni kumwangalia kama ni msaliti. Ile ilikuwa kutumia kiatu kuangalia mtu sahihi, lakini hii inaenda kufukuza mchepuko, kufukuza watu ambao wanaingilia katika mahusiano yako. Na sasa nakufundisha kitu hiki, lakini fanya kwa mtu ambaye ni wa kwako jamani. Usimfanyie mtu wa mwenzio. Unaenda kwake, labda una uwezo wa kwenda kwake na kufanya usafi na kufanya vitu vyako, labda mna mahusiano naye na unajua kabisa ni mtu wa mwenzio. Usimfanyie hivyo, sio vizuri na haipendezi. Lakini kama ni wako na ni haki yako, hakika itakwenda kufanya kazi. Na kama kawaida, majibu yake ni siku 1 mpaka 7. Kwa hiyo katika hizo siku 7 hizo, siku 1 mpaka 7, katika hizo siku 7 lazima utaona matokeo kama anakusaliti. Na kuna vitu ambavyo alikuwa anaonyesha kwamba hapa anaenda kinyume, basi utakwenda kujua. Lakini kama hakusaliti hakuna kitu ambacho kitatokea, ila kama anakusaliti, mwisho wa huyo mtu hatorudia tena, kwa sababu hatompenda tena, na atakuwa akigombana naye kila akikutana naye, basi wao watakuwa ni vita, yani utakuwa umewatengenezea vita. Kwa hiyo kama ni haki yako kafanye na itakwenda kuwa sawa, lakini kama sio haki yako, kama sio mtu wako, basi haitofanya kazi na hakuna kitu chochote ambacho kitatokea. Ila kama ni wa kwako babu, kama ni wa kwako bibi, kama lazima haki itatendeka ipasavyo. Basi wapendwa wangu, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Na kila siku nakuahidi mambo mazuri, mambo mazuri sana yanakuja kuliko haya yanilokuletea. Mwisho wa kipindi hiki basi ndio mwanzo wa kipindi kingine kizuri sana. Karibuni sana na asanteni kwa kuendelea kuja.